Ni siku ya Alhamisi Mei 29, 2025. Pasina shaka wewe ni mzima mtazamaji wetu wa Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Kama ilivyo ada, naitwa Joseph Mwana wa Isangura, nyuma ya kamera ni Hassan Omari Magurumari. Inapofika asubuhi, sisi Media Wire Express tunakuletea kurasa za magazeti, na mkononi mwangu hapa nina baadhi ya magazeti ambayo nakwenda kukupitisha kwa uzuri kabisa yote yaliandikwa kwa siku ya leo. Na tukianza na gazeti Mwananchi, habari kubwa ameandika hatua ngumu Chadema, ni kutokana na mvutano na msimamo wa chama hicho na ofisi ya msajili. Wadau wa siasa waeleza kinachokwenda kutokea, athari zake, lakini pia waonyesha njia ya kuondoa sintofahamu. Chadema yaita tena kamati kuu. Habari hii unaweza kuipata kwa undani kabisa kupitia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa 4. Lakini katika habari hii pia kuna nukuu hapa ya Profesa Mohamed Bakari, lakini pia yupo Dr. George Kahangwa. Tukianza na Profesa Mohamed Bakari anasema hata Chadema wakiamua kwenda mahakamani kupinga uamuzi wa msajili yatakuwa ni yale yale. Kesi itachukua muda mrefu na wataathiriwa zaidi kukosa hiyo ruzuku. Huyu ni Profesa Mohamed Bakari. Lakini huyu Dr. George Kahangwa yeye anasema tukiwa ndani ya mwaka uchaguzi mkuu, chama kikuu cha upinzani kwa muda mrefu sana kinapata mapigo mfululizo ndani ya majira haya, unaweza kusema si bure, lazima kuna kanamna fulani hivi. Ni hatua ngumu Chadema kuelekea uchaguzi mkuu. Tukiweka kando taarifa hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi. Na sasa tutizame, kuna habari hapo ameandika mambo matatu kujiri siku ya leo CCM. Mambo matatu kujiri kwa siku ya leo CCM ni habari katika ukurasa wa 5. Lakini hapa kuna habari picha ikimuonesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Samia Suluhu Hassan watatu kulia, lakini pia yupo na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi pamoja na viongozi wakuu wa chama cha serikali wakipiga makofi baada ya kuweka jiwe la msingi kuashiria ujenzi wa ofisi mpya za makao makuu ya CCM jijini Dodoma hapo siku ya jana. Na kuna habari pia wameandika katika ukurasa wa 3, mwili wa Sheikh Jabir waokotwa barabarani huko Zanzibar. Mwili wa Sheikh Jabir waokotwa barabarani Zanzibar. Ruto agusia sakata la Gen Z Tanzania na Uganda. Ni hayo yaliyoandikwa kwa muktasari katika gazeti la Mwananchi, na mkononi mwangu pia ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hebu tutizame Nipashe wameandika nini kwa siku ya leo.